Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe tena. Yana matumaini yangu kwamba nyote ni wazima, mko wazima kabisa, na matumaini mko wazima katika mwili na katika roho pia. Ndiyo, bila kukawia, mimi leo sitakuwa mrefu sana, bali nitakuwa mfupi, maana maandiko yanatuambia kwamba eti kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao. Na mimi niko mahali hapa leo kwa sababu ya kuja kuzidi kuambia watu wa Mungu, kuzidi kuwashauri watu wazidi kumgeukia Mungu na wazidi kutembea katika njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani leo ni kwenda kuzungumzia kitu ambacho kinasema kwamba eti tuwe kamili katika njia zetu, au titre ambayo naenda kusema kwamba eti heri walio kamili katika njia zao. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu watu ambao wako kamili katika njia zao wana ule uwezo wa kuingia katika mji wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kwanza nipate kwenda kusoma kitabu afu nitaendelea. Nitakwenda kusoma kitabu kile cha Zaburi sura ya Sae 19 mstari wa kwanza inasema kwamba eti heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Biblia inatuambia kwamba heri walio kamili katika njia zao na waendao katika sheria ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujue kwanza ni, leo ninakuja kuongea na Wakristo, hata na wasio Wakristo wote tunaongea nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunajaza watu wengi ambao wanasema kwamba eti Mungu anaangalia moyo. Na wakati Biblia inatuambia kwamba eti heri walio kamili katika njia zao na waendao katika sheria ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka kuzungumza na watu ambao wanajiita kwamba ni Wakristo, watu ambao wanasema kwamba wanaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia hapa kwamba eti heri walio kamili katika njia zao, heri walio wanaozitii na ni sheria za Mungu, heri walio kamili katika njia zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukamilika aje? Njia zangu kiaje? Njia zako ni hizo ambazo unazozitembelea kile inakoitwa leo. Sisemi kwamba hizi barabara, hapana. Hizo njia, vitu ambavyo unavyovifanya kila inakoitwa leo, pale ambapo unapoenda, pale ambapo kitu chochote kile ambacho unachokifanya, ujue uko katika, unatembelea njia zako, unatembelea vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio vitu hata vya Mungu, hata kama ni vitu vya Mungu ni sawa, lakini hivyo ni vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Biblia inatuambia kwamba heri walio kamili katika njia zao, heri walio kamili katika njia zao zote, yani vyovyote vile ambavyo wanavyovifanya viwe kamili, viwe vimekamilika, viwe viko vizuri mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waendao katika sheria ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia hapo inatuweka wazi kwamba ni heri wale walio kamili katika njia zao, wanaoenda katika sheria ya Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio wale, Biblia haijatuambia hapa kwamba eti ni heri wale ambao wanaoenda katika njia zao na wanaovunja sheria za Bwana. Kwa sababu kuna watu leo hii, watu wengi wanajiita kwamba ni Wakristo, lakini wanasema kwamba eti njia zangu ziko sawa, njia zangu zinapendeza, lakini tukiangalia matendo yao, tukiangalia the way bako wanafanya, unaona unakuta yani wanavunja sheria za Mungu, wanavunja vitu vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba tusiibe, wao wanaiba. Wanasema kwamba Biblia inatuambia kwamba tusitukanane, wao wanatukana. Wanasema kwamba tusilipi baya kwa baya, wao wanalipa baya kwa baya. Wanaenda katika njia zao kweli, lakini wanavunja sheria ya Bwana. Na Biblia inatuambia kwamba eti heri wale walio kamili katika njia zao na waendao katika sheria ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejaza Wakristo wengi ambao wanaenda katika njia zao kweli, wanatembea katika njia zao kweli, lakini njia zao wanazozitembelea wanakwenda kuvunja amri za Mungu, wanakwenda kuvunja sheria za Mungu ambazo ameziweka juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba tusiibi, wao wanaiba. Biblia inatuambia kwamba eti tusifanye uasherati tu, yani tusitamani, yani tuseme kwamba kwa mfano kwa kijana au kwa mwanamke anasema kwamba eti usitamani nyumba jirani yako, wao wanatamani. Usitamani mke wa jirani yako, wanatamani. Yani kila ambacho Biblia inakataza ndio watu wanafanya, ambao wanajiita kwamba ni Wakristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inatuambia kwamba heri walio kamili katika njia zao na tena wanaoenda katika sheria ya Bwana. Sio kwamba unaenda katika njia zako kunavunja tena sheria za Mungu. Huku unajiita kwamba wewe ni Mkristo, unajiita kwamba wewe ni Mkristo na wakati huku bado unawaingia watu wengine. Huku unajiita kwamba wewe ni Mkristo lakini bado Kanana, unajiita kwamba ni Mkristo lakini bado una makwazo juu ya watu wengine. Bwana Yesu atuhurumie sana. Makwazo hayana budi. Bwana Yesu atusaidie sana. Heri walio kamili katika njia zao. Mungu atakapokuja kukuchukua, atachukua yani vile ambavyo atakavyokukuta ndivyo atakavyokuchukua. Hata kuchukua kwa sababu eti uliomba jana, eti kwa sababu eti uliomba leo, hapana. Kile kitu ambacho atakukuta uko nakifanya yani tuseme kama kwa muda kama kwa sasa hivi, na ndio atakuja kuchukua. Ikiwa ni kitu cha mbaya hata kuacha. Bwana Yesu atusaidie sana. Heri walio kamili katika njia zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba uzidi kujiuliza unaponisikiliza, huwa unajiuliza, je, niko kamili katika njia zangu? Je, ninavyotembea niko kamili? Je, ninavyotembea kweli sivunji sheria za Mungu? Kwa sababu tuna watu wengi ambao wanajiita kwamba ni Wakristo, wanamtumikia Mungu lakini wanavunja sheria za Mungu. Wako watu wenye viburi, watu wenye dharau, watu ambao wanatukana wengine, watu ambao wana maneno machafu sana, watu ambao wana makwazo juu ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika njia hii ya mbinguni, katika njia hii ambayo ni ya Yesu Kristo, hakuendi watu na mizigo, yani hakuingii watu na mizigo. Katika mlango ambao ni wa Yesu Kristo hakuingii watu na mizigo. Kama huko kamili katika njia zako, ujue kwamba hautaingia, kwa sababu ni njia ambayo watu wanaacha kila kitu, yani inawabidi waache kila kitu, kwa sababu ni njia ambayo mtu yani ni kanjia kadogo. Na sasa kama ni kanjia kadogo, watu wanapaswa kuingia vile ambavyo walivyo, hawapaswi kuingia kwamba eti na mizigo na vitu vingine na manguo na mabegi. Hapana, kunaingia watu ambao wako safi, watu ambao wamekamilika. Labda unaweza kuwa unajiuliza, mbona umesema watu wengine manguo na manini? Hapana, sema hivi, namaanisha hivi. Kuna watu wengi unakuta wanapenda vitu sana vya kuvaa vya nini, unakuta wanavipenda kuliko Mungu. Unakuta wana focus na hivi, unakuta mpaka wanaanza kuvaa manguo ambayo ni ya ajabu, unakuta wanavaa hapa kote kunakuwa wazi, hapo kote panakuwa panaonekana nguo ambazo zinachanika chanika, nguo ambazo sijui ziko aje. Watu kama na hawa hawataurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu ambao wanavaa, unajua kama ukijua tu wewe kwamba niko navaa masuruali, niko navaa nguo ambazo zimpatii Mungu tukufu, ujue kwamba katika njia hiyo ya mbinguni hautaingia. Kwa maana katika njia ya mbinguni watu, yani hakuingii watu na mizigo. Hakuingii watu na mizigo ambayo labda ni ya dhambi, yani ya dhambi yoyote ile. Hakuingii watu ambao wako na mizigo ya uchawi. Hakuingii watu ambao wako na mizigo ya masengenyo, kutukanana. Hakuingii watu na watu ambao wako na, yani wako na vitu moyoni, maasira, chuki, fitina. Hakuingii watu kama na hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbingu ni ya watakatifu. Ndio maana katika Isaya ile 35 mstari wa 3 nasema kwamba napo patakuwa na njia kuu, na njia hiyo itaitwa watakatifu. Wasio safi hawataingia katika njia hiyo. Ukijua kwamba wewe una kitu juu ya mwingine mwenzako, ujue kwamba hutaingia. Ukijua kwamba una kikwazo juu ya mwenzako, ujue kwamba hutaingia. Ukijua kwamba una manunguniko kwa sababu ya mwenzako, ujue kwamba hutaingia. Mbingu hiyo ni ya watakatifu, walio safi, walio kamili katika njia zao, waliofua mavazi yao ndio wanaingia katika njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo mbingu hakuingii watu na mizigo, au kuingii watu ambao yani niseme mimi na ndugu yangu hatusemeshani. Hakuingii watu wa hivyo, hakuingii watu ambao walio na magomvi, hakuingii watu ambao walio na mafarakano, hakuingii watu ambao hawajapatana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu alikuja kutupatanisha. Mbele Biblia inatuambia kwamba tulikuwa hatuna taifa, mbele tulikuwa watu ambao tulikuwa tumefarakana na maagano kabisa, tulikuwa watu wengine, tulikuwa watu ambao tunachukiana sisi kwa sisi, lakini Yesu alipokuja alikuja kutufanya kuwa umoja. Tuko umoja katika Kristo. So kama wewe unajijua kwamba wewe unajiita kwamba ni Mkristo na wakati bado una kikwazo na mwingine mwenzako, ujichunguze sana, kwa sababu Yesu ambapo atakapokuja hatakuja kukuchukua na mizigo yako, hatakuja kukuchukua na wakati bado na ungali na kitu juu ya mwingine mwenzako. Yesu atusaidie sana. Mbingu ni ya watakatifu, hakuna kilicho kichafu kitakachoingia mbinguni. Yesu atusaidie sana. Tengeneza njia zako na matendo yako. Tengeneza njia zako, uenda katika sheria ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jaribu sana kwenda katika, yani uende katika sheria ya Mungu. Uende katika sheria ya Mungu. Mungu atakapokuja atakuja kuchukua wale walio kamili katika njia zao, wale waliofua mavazi yao, wale ambao wako katika njia iliyonyooka, sio njia za makona makona, hapana, sio vikwazo juu ya wengine wenzenu, sio yani manunguniko nini, vitu vingine vya ajabu ajabu. Mungu atakuja kukuchukua na wakati bado vitu kama na hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbingu ni ya watakatifu, mbingu ni ya watakatifu kabisa. Hakuna kilicho kichafu kitakachoingia mbinguni. Yesu atusaidie sana.
Kama hujatengeneza njia yako leo hii, kama hujatengeneza matendo yako, haujafua mavazi yako, nakwambia kwamba hautaingia mbinguni. Maana Yesu Kristo siku hiyo ya unyakuo, nasema kwa sababu kwa ajili ya unyakuo kwa sasa, siku ile ambayo Yesu atakuja kunyakua watakatifu, yani haijalishi kwamba eti wewe ni mchungaji, haijalishi kwamba wewe ni mhubiri wa namna gani, haijalishi kama unafanya kitu gani, ikiwa utakutaniwa kwamba una kikwazo juu ya mwenzako, ikiwa utakutaniwa uko na hasira juu ya mwenzako, ikiwa utakutaniwa kwamba una manunguniko na vitu vya ajabu juu ya mwenzako, jua kwamba utabakia. Yaani kile kitu ambacho utakutaniwa unafanya pale pale, ikiwa kitakuwa kibaya, unajua kwamba utabakia, lakini ikiwa ni kizuri utaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kile kitu ambacho utakuwa unakifanya wakati ule ndicho kitakacho kukupatia tiketi ya kwenda mbinguni. Ikiwa ni kizuri utaenda, ikiwa ni kibaya utabakia. Haijalishi kwamba eti ulikuwa unatoka kuhubiri kesho au leo, yani haijalishi kwamba eti ulikuwa unafanya kitu gani kwa masaa ambayo yaliyopita au kwa dakika ambazo zilizopita. Hapana, kile kitu ambacho utakutana unakifanya pale pale ndicho kitakachokupatia tiketi ya kwenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Dada zangu, kaka zangu, mama zangu, baba zangu, yoyote yule ambaye anayenitazama, nakusihi sana kwa huruma zake Mungu, kama Biblia inavyosema kwamba eti kwa huruma zake Mungu itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu yenye kupendeza, maana hiyo ndio ibada yenye maana. Kitu ambacho naweza kuomba dada yangu, kaka yangu, ni kwamba ufue mavazi yako, ufue mavazi yako, utengeneze njia zako, kwa sababu katika mbingu, katika njia ya kwenda mbinguni, katika hii safari ya kwenda mbinguni, hakuendi watu na mizigo, hakuingii watu na mizigo kabisa. Ukijua kwamba una mizigo yote ile, una hasira juu ya mwenzako, please pata kutengeneza. Pata kutengeneza kabisa. Ukijua kwamba una hasira juu ya rafiki yako, pata kutengeneza. Ukijua kwamba una kikwazo juu ya mtu mwingine, pata kutengeneza. Ukijua una chochote kile juu ya ndugu yako, pata kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tiketi ya mbinguni ni matengenezo. Yaani tiketi ya mbinguni, yani tiketi ya mbinguni ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo utakatifu hakuna kumuona Mungu. Pasipo utakatifu hakuna kumuona Mungu kabisa, usahau kabisa. Yaani kama hujatakasa njia zako, kama hujakamilika kabisa, ujue hakuna kumuona Mungu. Najua unaweza kujiuliza kwamba mimi yani hatujakamilika nini, ni kwa sababu ndio misemo ya watu wengi wanasema. Lakini jua kwamba Yesu alikuja kutukamilisha sisi. Kweli hatujakamilika, lakini Yesu alikuja kutukamilisha sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. So nataka nikuambie hivi, tiketi ya mbinguni, tiketi ya lango hilo ni utakatifu. Tiketi ya njia hiyo ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kwanza tuone Isaya, labda nasema kwamba mimi sikuelewi mpaka ulete kitabu. Acha tusome kitabu kile cha Isaya. Tusome Isaya 45, 35 mstari wa 8. Tujue kwamba inasema nini, kwa sababu unaweza sema mtumishi unasema sema tu, havijawahi kuandikwa hivyo, watu tutaingia tuna mizigo yetu huko huko, tutaenda huko huko. Hapana, tutaingia watu ambao wako kamili. Mbinguni ni ya watakatifu, sio wa watu ambao wako na mizigo, mizigo ya uchawi, mizigo ya ushirikina, mizigo ya uganga, mizigo ya nini, ya vitu vya ajabu ajabu, mairizi. Hapana, hakuna mbingu ya hivyo. Mbingu ni ya watakatifu. Mbinguni hakuna kuingia watu na mizigo. Mbingu hakuna kuingia watu ambao wako na mizigo ya dhambi. Hapana, hapana kabisa, tusidanganyane. Hakuna kuingia watu ambao wako na wanakuwaga wanajipaka makeup. Hakuna. Hakuna mbingu ya watu wanaovaga masuruali ambao ni wanaitwa wanawake eti wanavaa masuruali, eti mimi naenda mbinguni unavaa suruali. Hakuna mbingu yako. Mbingu ni ya watakatifu, wale walioacha mizigo. Mhubiri mmoja akasema kwamba umeacha nini juu ya Kristo? Wale ambao wameacha vitu. Kama hujaacha kitu, jua kwamba hauingii. Hauingii kabisa. Yaani kama hujaacha chochote kile, manunguniko, haujaacha kutukanana, haujaacha manunguniko, kusirika, yaani kama hujatoa kilicho kinyonge ndani yako jua mwingine mtu, ujue kwamba utaingia, maana mbingu ni ya watakatifu. Hakuna kumwona Mungu pasipo utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome katika kitabu cha Isaya 35 mstari wa 8, nasema kwamba na hapo patakuwa na njia kuu, na njia na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko katika njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba eti Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Yesu Kristo ni njia na kweli na uzima.
Njia hii hapa inaitwa kwamba ni njia watu ambao watu yani ambao ni wanaitwa kwamba walio safi, yani walio safi, walio kamili katika njia zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Waendao katika sheria ya Mungu, wanaotii sheria zote za Mungu, wanaotii ile neno ambao wanaambiwa kama Biblia inatuambia kwamba tusizini, na wao hawazini kweli. Biblia ambapo inapowasema kwamba eti usitamani, hawatamani kweli. Biblia inapowaambia kwamba wasifanye hivi, hawafanyi kweli. Hiyo ndio njia ya watu ambao wataingia mbinguni, ambao ni ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ya Yesu Kristo ni ya watu ambao wametakasika, watu ambao wameosha, wamefua mavazi yao, watu ambao wamejisafisha, watu ambao wako safi. Wajapokuwa wajinga watapotea katika njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa watakuwa safi, wajapokuwa wajinga hawatapotea kabisa, lakini ikiwa watakuwa na mizigo ya dhambi watapotea, kwa sababu njia ya Yesu Kristo hakuingii watu na mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia, neno la Mungu linatuambia kwamba Yesu anasema kwamba eti njooni nyote mnaolemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Kwanza yeye mwenyewe anajitolea, anasema kwamba njooni nyote, njooni nyote mnaosumbuliwa na mizigo ya dhambi, mizigo yote, nami nitawapumzisha. Anataka kwanza ampumzishe na ili muende katika njia yake vizuri, ili muingie katika lango ile ile, katika lango lile au katika njia hii. Wasio safi hawataingia, wasio safi hawataingia katika njia hiyo, hawatatembelea njia hii. Njia hii ni ya utakatifu, njia hii ni ya watu walio safi, walio kamili katika njia zao, walio kamili katika njia zao, wanaoenenda katika sheria ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndani ya mambo yote ni utakatifu. Yaani utakatifu ndio unaotafutwa hapo. Yaani bila utakatifu hakuna kumuona Mungu. Pasipo utakatifu hakuna kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So kitu ambacho naweza kuomba ndugu yangu katika Kristo ni kwamba utengeneze njia zako na matendo yako. Utengeneze njia zako zote. Ukiona kwamba mimi na dada fulani hatusemeshani, ikiwa hata ni mimi, njoo nifuate, njoo tuongee, tuyamalize. Ikiwa unaona kwamba mimi nakuaga na kukwaza, yaani kwa chochote kile, labda kuna kitu hakiko sawa, nifuate, njoo niambie tutengeneze. Ikiwa kuna mtu yote ule unaona kwamba huyu mimi sina naye, uende umfuate, usisubiria eti yeye ndo aende kukufuata. Hapana, hapana, usiangalie hikyo. Hata kama yeye ndo aliyekukosea, yani wewe uende tu, usiangalie chochote kile, atakuona aje, atakuona unajishushia nini nini, yani achana hayo, usimpe shetani nafasi. Wewe uende tu, uende kutengeneza na mwenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote kile ambacho unaona kwamba hiki Yesu akija hapa sasa, Yesu akija hata leo hiki kitu kinaweza nifanye nikabakia, hata niende kutengeneza. Ikiwa ni umefanya chochote kile, tengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anakuita eti kwamba njooni nyote msumbukao na mizigo nami nitawapumzisha. Yesu ako tayari kabisa kukusamehe. Yesu ako tayari kabisa kukupumzisha. Yesu ako tayari kabisa kufuta madhambi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu haangalii kama wengine ambavyo anaangalia. Yaani Yesu akwagi na muhesabilia mtu vitu kama vile ambavyo wengine anakuhesabilia. Inawezekana ndugu yako anakuhesabilia ushaga nikosea hiki, ushaga nikosea hiki. Lakini Yesu anasamea yote kabisa. Anapoamua kusamea anasamea yote, ahesabu wingi wa makosa na dhambi ambayo ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahesabu kama ushagaua watu wangapi, kwa sababu kuna wachawi ambao waliokoka na washagaua watu wengi, washagafanya vitu vingi. Lakini Yesu ahesabu yote. Yesu anasamea kweli kabisa. Unapoamua kweli kubadilika, unapoamua kweli kusamea, yani unapoamua kweli kwenda kutubu, Yesu anasamea yote kabisa. Sio kitu ambacho unaweza kuomba ndugu yangu. Bado muda unao, bado muda unao kabisa wa kutosha kabisa wa kutengeneza njia zako. Naweza kusihi sana kwa huruma zake Mungu, tengeneza njia yako, tengeneza matendo yako, tengeneza kabisa, tengeneza kile ambacho unaona kwamba hakiko sawa. Maana Yesu ambapo atakapokuja hata kuja kukuchukua na mizigo. Yesu ambapo atakapokuja hata kuja kukuchukua na mizigo ambayo ulio nayo, hapana kabisa. Yesu ambapo atakapokuja hata kuja kukuchukua na vitu ambavyo uko navyo, hata kuja kukuchukua na hiyo masuruali ambayo uko nayo, hata kuja kukuchukua na mabegi ya manguo ambayo uko nayo, hapana, hapana kabisa. Utaenda vile vile ambavyo ulivyotoka tumboni mwa mama yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakusihi sana kwa huruma zake Mungu. Nakusihi sana. Kama unaona kwamba kuna kitu uko sawa, yani hakiko sawa ndani yako, yani kila mtu unaona kwamba hiki kinanipa ukuta yani kinanipa ukuta kwa Mungu wangu. Hiki kinanipa ukuta na kujisikia kwamba Yesu akija mimi siwezi enda. Hiki kinanipa ukuta, hiki kitu hapana kiko sawa. Na kuomba sana kusihi kwa huruma zake Mungu, tengeneza njia zako. Tengeneza, tengeneza, muda bado upo. Muda bado anapatikana, ndio Biblia inatuambia.
Mtu mbaya na uache njia zako na mrudilie Mungu na atakurehemu. Maana mawazo Mungu anayokuwazia ni mawazo mema. Mungu hakuwazii mabaya. Mungu hajakusudia kabisa kukuangamiza. Mungu hajakusudia kabisa uteseke. Mungu hajakusudia mabaya kwako, hapana kabisa. Mungu hajakusudia chochote kile kwako. Mungu anakuwazia yaliyo mema. Mungu anakuwazia yaliyo mema kabisa. Mungu anatamani uepukane na hicho kitu ambacho kiko mbele yako. Mungu anatamani kabisa uepukane na yote ambayo unaona kwamba ni mabaya, anatamani akuvushe hapo, lakini na nini kwako, yani na nini yako ndio ni maamuzi ni yako. Maamuzi ni yako kubadilika, maamuzi ni yako kufanya chochote kile, yani ni yako kabisa. Kitu ambacho unaweza kusi, ndugu yangu, usitazame, yani usitazame eti mtu ataniona aje. Hapana, hapana. Ujapoonekana mjinga hautapotea katika njia ya Yesu. Ujapoonekana kwamba huna akili hautapotea katika njia ya Yesu. Unapoitwa kwamba we ni mzee hautapotea kabisa, hautapotea. Kwanza ni heri, ndio Biblia inatuambia kwamba tufurahi tunapopitia matatizo manani kama na hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoitwa kwamba wewe eti uko hivi, wewe ni wa hivi, maneno machafu yote ni yako, hautapotea katika njia ya Yesu. Uko sawa, uko sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho naweza kusi ndugu yangu, naweza kusi dada yangu, ni kwamba utengeneze njia zako, utengeneze njia zako, utengeneze njia zako. Yesu ambapo atakuja kukuchukua, hatakuja kukuchukua kwa sababu eti kwa sababu unaimbaga sana. Hapana, atakuja yani matendo yako, kila mtu atahukumiwa sawasawa na matendo yake. Kila mtu atahukumiwa sawasawa na matendo yake. Ikiwa matendo yako ni mabaya, utahukumiwa kwa hayo hayo mabaya. Kila ambacho unachokipanda leo ndicho utakachokivuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri walio kamili katika njia zao. Heri walio kamili katika njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Ndugu yangu, nakusihi sana kwa huruma zake Mungu, kama kuna chochote kile kilicho kibaya ambacho unaona kwamba hiki kinaniwekea ukuta, Yesu alishakuja kututolea ukuta. Yesu alishakuja kutufia, alishakuja kutoa ukuta ambao ulikuwa mbele yetu. Hapo zamani ilikuwa ukitaka kusamehewa mpaka kuhani akuombee msamaha, mpaka ulete mbuzi, mpaka ulete kondoo, mpaka ulete vitu vingi. Lakini kwa sasa Yesu amekwisha kututolea huo ukuta. Ni wakati wako wewe mtu mwenyewe, yani wewe mwenyewe pale ambapo unaona najisikia kwamba roho yangu haiko sawa, uende mbele za Bwana, hasa kutolea ule ukuta ambao ulikuwa mbele yako. So ndugu yangu mpendwa wangu, ndugu yangu mpendwa, wakati bado upo, muda bado upo, tengeneza njia zako na matendo yako. Yesu hatakuja kukuchukua kwa sababu wetu uliimbaga kwa hapana. Yesu atakuja kukuchukua kwa yale matendo yako. Ikiwa matendo yako ataruhusu kumuona, basi utaenda katika njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza njia yako. Kitu ambacho naweza kukusihi sana kwa huruma zake Mungu, utengeneze njia zako, utengeneze njia zako. Maana Yesu anakuja, Yesu anakuja. Watu wanakuja wanafikiri kwamba ni vitu vya mitaani, tushaga sikia, tushaga, yani ni kama yani wanasemaga kwamba eti nishaga kwa kawaida, tushaga sikia sikia Yesu atakuja, lakini hajawahi kukuja. Yesu atakuja. Ndugu yangu nakwambia kweli, Yesu anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mavuno ni mwisho. Mavuno ni mwisho wa dunia. Mavuno ni mwisho wa dunia. Tengeneza njia zako. Tubu, tubu kabisa. Ikiwa njia zako haziko safi, tengeneza. Ikiwa una ugomvi na mtu, tengeneza. Ikiwa una chuki na mtu, kikwazo kitoe, kiondoe. Maana hicho kikwazo kinaweza kukufanya usiingie katika lango lile. Hicho kikwazo kinaweza kukufanya usiingie katika njia hiyo. Na njia hiyo haitakani na mizigo, haitakani na makwazo. Makwazo hayana budi kabisa. Katika njia hiyo hakutakani na vitu na yani na watu na mizigo. Ni njia ambayo ni ya watakatifu, ni njia ya watu ambao wameosha dhambi zao, ambao wamefua mavazi yao. Ni njia ambao ni watu ambao wamefua kabisa, watu wote wamevaa kanzu moja, yani wamevaa sare moja, ambao ni yani wametakasika, walio safi katika mili, walio safi katika roho pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza njia zako. Ikiwa una kikwazo na mtu yoyote ule, please tengeneza. Ikiwa ni mimi, njoo tengeneza na mimi. Ikiwa una chuki dhidi yangu, niambie tu na tutengeneze vishi. Ikiwa kuna kitu ambacho hakiko sawa, tengeneza dada yangu, tengeneza madamu Yesu anapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza njia zako ndugu yangu, tengeneza njia zako. Yote ambayo unaona kwamba huu ni mzigo kwangu, huu unaweza nifanya ninakosa kuingia mbinguni, pata kuondoa mzigo huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasamehe. Yesu anasamea kabisa. Yesu anasamea kabisa kabisa kabisa. Sisi tulifanya vingi, mimi ambavyo niko hapa nilifanya vingi sana, nilifanya vingi sana, lakini Yesu alinisamea yote. Yesu alinisamea yote kabisa, alinisamea yote. Bwana Yesu asifiwe sana. So ndugu yangu mpendwa, haijalishi una makosa mangapi, haijalishi.
Umefanya kitu gani, lakini jua kwamba Yesu anasamea, na msamaha wa Yesu ni bure kabisa, hauna malipo yoyote yale, hauna malipo yoyote yale. Hauhitaji pesa, hauhitaji chochote kile, hauhitaji ng'ombe, hauhitaji chochote kile ili kusamehewa. Hapana, msamaha wa Yesu ni wa bure. Bwana Yesu asifiwe sana, na Mungu akubariki sana. Amen.